Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Tukio la lililotokea hivi karibuni, tumeweza kukamata watuhumiwa watatu pamoja na pikipiki mbili, lakini pia tumekamata kaboni iliyoibiwa ni kilogramu 350, lakini katika purukushani za kukamata tumekamata kaboni zenye uzito wa kilogramu 200. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta watuhumiwa wengine ambao waliponyoka, walikimbia na kaboni nyingine iliyosalia. Lakini nataka nitoe wito watu wenye wanaoendelea na shughuli zao za uzalishaji kwa maana ya uchenjuaji wa dhahabu wawe na imani na serikali, wawe na imani na jeshi lao la polisi. Kama basi kuna tatizo la polisi moja, haiwezi kuwa tatizo la polisi wote. Kama kuna ushahidi mzuri, kuna polisi hawafanyi majukumu yao vizuri, watupe taarifa. Tutaweza kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika za mamlaka yao waweze kufanya kushughulika na jambo hilo. Lakini nataka niwatolee wasiwasi kabisa wafanyakazi wote, lakini wafanyabiashara, watu wa migodini, vat leaching plant wote, tuweke tahadhari kwa wageni wanaokuja kwenye maeneo yetu ya kazi. Lakini tulitoa maelekezo pia viwepo vitambulisho vya wageni wanaoingia kwenye maeneo ya kazi, lakini wawe na imani pia kwamba tunafanyia kazi kama ambavyo tumeweza kukamata watu watatu. Naamini kupitia hawa na wale wengine tuliowakamata nyuma tutaweza kukamata mtandao mzima wanaofanya shughuli hizi, kwa sababu ni rahisi tu kufanya hivyo tukipata ushirikiano mzuri wa watu wenye vat leaching plant, lakini na ushirikiano mzuri wa Watanzania na Wanachunya wote kutupa taarifa zenye uhakika na sisi tuzifanyie kazi, tuwapandishe. Jambo lingine la muhimu ambalo ni vizuri tukawekana sawa, nimesema usalama unaanza na wewe mwenyewe. Hizi vat leaching plant zote ukizitembelea ni chache sana ambazo wamezingatia kanuni za kiusalama. Unakuta vat leaching plant kwanza iko mbali, iko mbali na mji, iko mbali na wengine, lakini haina uzio. Yani ni mtu anaweza akaingia muda wote na akaingilia popote. Sasa hii sio sawa. Niwatake na niwaombe sana, kuliko kulalamika tuanze kuchukua hatua, tusaidiane pamoja, kwa sababu ikiibiwa dhahabu tumepoteza mapato ya serikali, tumepoteza uchumi wa wilaya yetu. Sasa waanze kuchukua hatua za kiusalama, kuweka uzio kwenye vat leaching plant zote. Nimeona kuna baadhi ya vat leaching plant wameanza kuchukua hatua, zimeanza kutengenezwa kwa viwango ambavyo kwa kweli vinaridhisha. Hata kama litatokea tatizo la ujambazi haliwezi kuwa rahisi kiasi kama ambavyo inatokea sasa hivi. Kwa hiyo natoa wito wamiliki wote wa vat leaching plant wahakikishe wanaweka uzio, na sio uzio tu. Naona hata sehemu zingine wanaweka hata walinzi wazee, walevi, kiasi kwamba hata kufanya matukio haya inakuwa ni rahisi sana. Niwaombe sana, hatua za kiusalama muanze nazo pia. Hatuwezi kuwa na polisi ambao wanaweza kuwa wanalinda kila vat leaching plant. Hatuwezi kuwa na polisi ambao wanaweza wakazagaa wilaya nzima. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie nafasi hii kujisahihisha pia, lakini tuwape nafasi hata polisi wanapofanya doria waone kabisa kuna hatua za kiusalama ambazo mmeanza nazo. Na sisi kama nilivyoahidi tutaendelea kuchukua hatua, tutaendelea kuweka mikakati mizuri. Tunajua wahalifu nao wanabadilisha mikakati kila siku, lakini hawezi kuizidi serikali. Serikali ina mbinu nyingi kuwazidi wao. Niwaombe sana tuchukue hatua, tuende kufanya yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuwe na usalama wa vat leaching plant.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.